Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi ya kuchangia katika bajeti ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana katika wizara hii nilikamata shilingi na niliahidiwa ahadi nyingi tu na Mheshimiwa Waziri alitangulia, lakini mdogo wangu Ulega yeye ndio alikuwa naibu waziri katika wizara hii. Katika yote niliyoahidiwa ni moja tu ambayo nimelipata. Lakini bahati mbaya sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha hayupo, lakini siku hiyo yeye ndio alikuwa amenipa ushawishi mkubwa sana katika kusema kwamba shida kubwa ya wafugaji ni malisho, shida kubwa ya wafugaji ni maji. Serikali imenunua mitambo mikubwa, adha hiyo ambayo mwaka ule ilipatikana kwa mwaka huu haitopatikana. Lakini naomba niliambie bunge lako tukufu, hadi tunapozungumza leo hii wakulima na wafugaji bado wana migogoro mikubwa ambayo inatokana na wafugaji katika kutafuta malisho na maji. Napata shaka, niliambiwa mwaka ule nisubiri mpaka mwaka huu. Niombe nitangaze tu na dhamira ya kushika shilingi ya waziri wakati unapofika. Niliahidiwa majosho 10, mpaka dakika hii nimepata majosho 4 tu. Niliahidiwa mabwawa mawili, mpaka tunazungumza dakika hii hakuna hata bwawa moja ambalo limechimbwa. Niliahidiwa visima, hakuna hata kisima kimoja. Lakini vile vile tuliahidiwa kupata madume bora ya nyama kwenye halmashauri ya Morogoro vijijini, hakuna kitu kama hicho. Ni kielelezo tosha, serikali haijipanga. Nianze na ushauri kwa serikali. Cha kwanza, ninaamini na naomba sisi wabunge tupambane wote hapa, hasa kwenye sekta ya mifugo. Wale wabunge wafugaji mikoa yao wanatoka wafugaji, tuone ni jinsi gani tunaishauri serikali na tunaishawishi serikali katika kipindi ambacho cha siku zile 5 serikali na kamati ya bajeti wanakaa. Na bahati nzuri mwenyekiti ambaye leo unaongoza kikao ndo mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Tuone jinsi gani tunasaidia Wizara ya Mifugo kuongezewa fedha ili iende ikakabiliane na changamoto za migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini changamoto ambazo wanapata wafugaji wetu katika kuhamahama ambapo inapelekea hasara kubwa. Lakini vile vile ni shauri serikali, nikupongeze Mheshimiwa Waziri, umekuja na hoja ya kusema kwamba unataka kuanzisha mamlaka maalum ambayo itashughulikia na tatizo au changamoto za wafugaji na wavuvi. Kwa ushauri wangu, tulikuwa na changamoto kwenye barabara, tulikuwa na changamoto kwenye maji, tulikuwa na changamoto kwenye umeme. Mimi ushauri wangu Mheshimiwa Waziri, embu twende, tusende kwenye mamlaka, twende kwenye wakala. TANROADS, TARURA imeondoa changamoto za barabara katika nchi yetu, lakini RUWASA imeondoa changamoto za maji. Ndio maana sasa hivi waziri wa maji anatamba. Kwa hivyo nikuombe na wewe, badala ya kwenda kwenye mamlaka, twende kwenye wakala. Umeme, kulikuwa na changamoto kubwa za upatikanaji wa umeme katika nchi hii, vijijini hata mijini, lakini kupitia REA leo kila mbunge anapata faraja na wananchi wanaona kazi ambayo inafanywa na REA. Kwa hiyo nikuombe tu Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la mamlaka tusende kwenye mamlaka, twende kwenye wakala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kuishauri serikali yangu, embu tuangalie sasa hivi wafugaji wanapata wakati mgumu, lakini vile vile na watumiaji wengine wa ardhi. Angalieni uwezekano wa kukutana na Wizara ya Maliasili, kukutana na Wizara ya Ardhi, twende tukaweke mipaka kwenye maeneo ya hifadhi. Ng'ombe mkulima hawana GPS. Utajikuta ghafla binivu wameingia ng'ombe kwenye hifadhi, wakulima wameingia kwenye hifadhi, wanapata faini kubwa ambazo zinawapa wakati mgumu wafugaji na wakulima wetu. Kwa hivyo nikuombe Mheshimiwa Waziri, hebu tuangalie katika mwaka huu wa fedha jinsi gani wizara tatu, ardhi, wewe wizara yako ya mifugo na wizara ya maliasili, mwende mkaondoe changamoto ambazo wanapata wafugaji wetu, lakini wanapata wakulima wetu katika maeneo. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe Mheshimiwa Waziri, sijajua katika mwaka huu wa fedha mmetenga kiasi gani cha fedha kwenda kuendelea kutafuta maeneo ya malisho.
Nimeona katika bajeti yako umesema kuna maeneo 77 yamepatikana ambayo imepatikana hekta 994,827, lakini kuna wilaya 14 Wizara ya Ardhi imetenga maeneo ya ardhi. Niombe tuendelee kutenga kuweka fedha ili kusudi tukaendelee kutenga maeneo makubwa, tuondokane na matatizo ya malisho kwa wafugaji wetu, lakini maji kwa wafugaji wetu, lakini vile vile watumiaji wengine wa ardhi. Tanzania bado ni kubwa. Ninaamini kabisa kwamba tunaweza kuwa na maeneo mengine kama tuliofanya pale Handeni kama serikali itajipanga vizuri. Na katika hili ni kuombe tu Mheshimiwa Waziri, wewe ndio mwenye dhamana hii. Waziri wa Maliasili katika kuinusuru Ngorongoro alishirikisha ofisi ya Waziri Mkuu, alishirikisha ofisi ya ardhi, na wewe waziri wa mifugo mkaweza kupeleka kule ng'ombe nani. Sasa nikuombe, bado tuna changamoto, migogoro mikubwa itaendelea kuwa, lakini pamoja na migogoro tunaipeleka nchi kwenda kwenye jangwa. Lazima tuandae maeneo ambayo tutapeleka wafugaji wetu, wataenda kufanya shughuli zao za mifugo bila migogoro yote kwa wananchi, lakini na wao bila kupata hasara kwenye maeneo yao.
Asante sana Mheshimiwa Innocent, muda wako umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.